Hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Hizi ni nyakati ambazo zilikuwa zinasubiriwa na watu wengi. Mpaka wanajeshi wenyewe walikuwa wanasubiri nyakati kama hizi zifike, ambayo itaanza movement. Movement sio ya mdomo tena. Kitu ambacho kinavunja watu moyo watu wengi hapa Tanzania, hapa nchini, ambacho kinavunja watu moyo ni movement ya mdomo. Watu hawataki mdomo. Watu hawataki tena mdomo, washachoka watu na mdomo. Sasa wanataka movement ya vitendo. Tushafika hatua hiyo. Na wao wanajua. Waache waendelee kukanusha hivyo hivyo. Ah, sio kweli, hamna aliyekufa, hamna polisi aliyekufa, hamna. Lakini chini ya capital wanatetemeka. Na niwaambieni tu, sasa hivi kule Njombe ambapo polisi alichomwa moto kule, sasa hivi wana mpango kuanzia Jumatatu ijayo wakuu wa mkoa waanze kukaa na wananchi kuwabembeleza. Sasa kama mnasema sisi ni waongo, kwa nini mnabembeleza wananchi? Mnakaa na wananchi kuwabembeleza vijana watulie, walinde amani. Ya kazi gani? Si mmesema sisi ni waongo. Tulieni muone dawa inavyoingia, tulieni. Sasa hivi wamekuwa mikoa, sasa hivi watakuwa wanatembea kwa wananchi wao kuwabembeleza watu. Wasahau yaliyopita, wagange ya mbele. Tugange ya mbele, mna mili ya ndugu zetu mmeichoma moto, moto wa gesi. Tugange ya mbele, mmefukia mili ya ndugu zetu, hatujawazika, tumezika viatu, tumezika nguo. Alafu tugange ya mbele. Tugange ya mbele ambapo mili ya ndugu zetu mmeenda kutupa baharini kule, mmetupa maziwani kule iliwe na mamba.
Tushasema Martin, tumeshasema hatuna ndugu, hatuna undugu na askari polisi. Yaani hata kama umezaliwa naye tumbo moja, hata kama umezaliwa naye tumbo moja, anamalizwa.
Kabisa.
Hatuna undugu na askari polisi wala mwanajeshi, hatuna. Wewe kama unajiona unataka kuwa ndugu wa Tanzania, kaa upande wa Tanzania. Na kama unajiona eti wewe sijui unaogopa kuongea, sijui eti kisa upo kwenye serikali yao, unamalizwa huko huko na upumbavu wako.
Huko huko.
Huko huko unamalizwa. Hatutaki kucheka na kima sasa hivi, tushachoka.
Jamani, alichoongea dada hapo, love, one love. Huo ndio uhalisia. Na mimi ninawahakikishieni, tumeshaamua sasa hivi kuvua utu, kuvua ulokole, kuvua huruma, tumeweka pembeni. Sasa hivi itakuwa ni jino kwa jino. Yaani hichi ndio nawahakikishieni hichi kitu. Sasa hivi ni jino kwa jino. Sasa hivi ni jino kwa jino. Hatutaangalia familia yako. Sijui mimi polisi na familia yangu haihusiki. Shenzi kabisa wewe.
Alafu Martin, kitu kingine.
Watu ambao mliwaua walikuwa wanahusika wote.
Unasikia Martin?
Ndio.
Kitu kingine, matukio yanayochukuliwa na vyombo vya habari ni machache. Ila huko wapi huko kituo cha polisi huyo askari alikochomwa moto. Huko Nzega, huko kwa Wasukuma, huko Nzega sijui Kahama. Yaani maeneo ya Tunduma huko Mbeya sijui wapi huko Njombe. Jamani, askari wanakufa. Acheni masiala.
Hawajui one love.
Acheni masiala na hivi vitu. Askari wanakufa. Wanazikana kimya kimya. Yaani hizo ni taarifa. Ndio maana unaambiwaga ukiona mpaka taarifa inakuja kutoka kwa waandishi wa habari, ujue huko chini kuna vitu vingi sana vimepitika. Askari wanakufa, nyie acheni masiala. Wanajeshi, askari, nyie wananchi wana hasira. Yaani tusichukulie poa hivi kama vile tunapiga kelele tu hapa mitandaoni. Wananchi wana hasira, yaani wengine hawawezi kuongea ila wanafanya action. Kuna mwingine hawezi akaja akapanda hapa live. Kuna kaka mmoja siku moja alipanda hapa juu, alisema sijawahi kupanda kwenye live hata siku moja. Alipanda hapa, yule kaka alikuwa analia vibaya mno. Can you imagine Martin? Mtoto wa kiume anatoa machozi. Niambie hilo jambo limemuumiza kiasi gani mpaka mtoto wa kiume anatoa machozi, analia kwa uchungu. Anakuambia nimempoteza mdogo wangu, nimempoteza baba yangu, nimepoteza marafiki zangu, nimepoteza watu watano wa muhimu sana kwangu. Alilia sana siku ile mbele ya live. Nikasema kwa hali hii unaweza ukachukulia kawaida. Niambie yule mtu ana hasira kiasi gani? Mtu kama yule unakuja kumwambia nini akuelewe, akusikilize? Alisema leo ndo mara ya kwanza nimepanda hapa live, nimekuta mnaongelea haya mambo, nimeamua nipande niongee. Alilia sana yule kaka. Watu wana hasira. Hey. Yaani hatucheki na wote, hatuna ndugu sisi askari polisi. Yaani tena kama mimi ndo nishasemaga sina ndugu mwanajeshi, sina ndugu askari polisi.
Na hata ndugu, yani nina kakaangu ni mwanajeshi, lakini mpaka ananionaga anasemaga sijui wewe mtoto umezaliwa una roho gani. Sitaki hata kumsikia. Na nisha block kila mahali, kila mahali. Na ule ujumbe wa askari siku ile tume nani kule Discord nilienda nikamtumia, nilimwani block nikamtumia, alafu nikafunga. Anaishia tu kuambia ndugu zangu sijui ni na nini huyu mtoto ameshaharibika, acha niharibike ila sitaki upumbavu.
Safi sana, safi sana One Love. Yaani wewe una tofauti na mimi. Mimi na ndugu yangu mwanajeshi. Sio na ndugu mwanajeshi na marafiki wanajeshi ambao nimemaliza nao form 6. Nimewalima block wote. Na dada yangu ni trafiki. Na dada yangu mtoto wa mama mkubwa ni trafiki. Nimemlima block na yeye. Sitaki hata kuwasikia. Na ninawaambia kwenye hii movement wafe. Wafe kabisa. Sitaki ndugu nao mimi wafe kwenye hii movement ya kuwamaliza hii. Mimi hata mwenyewe nikipata nafasi ya kuwamaliza nitawamaliza mwenyewe. Sitaki tena huruma na mtu mimi. Kwenye hii movement ya kuwamaliza washenzi nitawamaliza mwenyewe, yani wasiingie kwenye, nisiwaone kwenye macho yangu. Nimeshawalima block. Wakijiingiza kwenye anga zangu nitawamaliza mwenyewe. Sitaki undugu nao, sitaki urafiki na mshenzi aina yoyote. Yoyote ambaye alihusika na kuua ndugu zetu mwezi 29. Huyo ni adui yangu namba 1 kwenye hii dunia. Na naombea kwa Mungu wafe, na nikipata nafasi ya kuwamaliza nitawamaliza mwenyewe. Mimi nakwambia, sitaki kabisa undugu na mshenzi yote ambaye alihusika kwa namna yote kuua ndugu zetu mwezi 29. Sitaki. Hata kama ni ndugu yangu mimi nimeshalima block, sitaki mazoea na mtu aina hiyo. Marafiki zangu ambao ni wanajeshi wale nimewablock wote. Na nisiwaone mbele ya macho yangu. Kama ninazana nitawalipua bila huruma. Sina, yaani mimi binadamu nimeshauvua sasa hivi. Mimi ninavyoona sasa hivi mimi sio tena binadamu wa kawaida. Nishaamua kufika, nimeshafika hata ambapo nimeuvua binadamu sasa hivi. Nimeweka pembeni. Nimeingia kwenye mapambano. Tatizo la Tanzania si, yaani tatizo letu sio Tanzania.
Nasemaga pia wakina Dorcas nawaona hapa chini. Mabinti, watoto wa kike tuna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi nzuri mno.
Sana. Sana.
Yaani hamna watu ambao tuna nafasi kubwa ya kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaishangaza dunia kama wanawake. Hivi mnajua kama askari polisi na wanajeshi ni malaya sana?
Malaya sana mbwa wale, ni malaya kweli kweli.
Yaani yule kwa namna yoyote hachomoi. Yaani yule kwa namna yoyote hachomoi. Hata tuongee hapa sasa hivi apite asikie. Aisha sahau. Yaani wanapenda ngono kuliko kula. Yaani wale, yaani mimi sijui niongeaje. Ila kila mtu nahisi ana akili zake timamu, ajiongeze huko huko. Yaani kiukweli, yaani sijui hata niongeaje, ila yaani mimi kinachoniumizaga, yaani Martin, hamna kitu ninachokikumbuka kwenye akili yangu kama siku ya tarehe 29 namuona mtu amevaa gwanda za kijeshi anaua watu.
Dada zetu mna nafasi kubwa sana.
Yaani mimi ndo maana mtu akiniambiaga kuna mwanajeshi yuko upande wetu, sijui kuna askari polisi yuko upande wetu, yaani waga ni kama ameniconfuse akili yangu, natamani hata nimtukane. Oh, sijui silaha zingine ziko Morogoro, wanajeshi wako sehemu fulani, risasi ziko sehemu fulani. Kipindi wanasema watakuwa upande wetu, hawakujua hivyo vitu.
Kwa wajibu vitu kwani?
Why waje waongee baada ya matukio kufanyika? Why waje waongee baada ya wananchi kufa? Ndo waje waseme eti kitu fulani kiko sehemu fulani, kitu fulani kiko kudadadadiki. Haisi, yani mimi mtu akiniambiaga hivyo nahisi kama amenichokonoa, yani sijui wapi. Yani natamani hata yeye mwenyewe tu afe.
Oh, wajinga.
Aisee.
Si wanaitwa jeshi la wananchi, jeshi la kulinda wananchi. Wanachukuliwa watu kutoka nje ya nchi, wanajeshi wa Uganda wanakuja kuua watu wa Tanzania. Nyie mnaangalia. Nyie mna akili, yaani nyie mna faida gani nyie? Kwani tusiwamalize?
Bwana wewe, hamna cha Uganda. Yani hata kama Uganda walikuja nahisi, hata kama walikuja hao watu wa Uganda sijui hata 10, sidhani hata 10 wanafika.
Kwani tusiwamalize? Sio wengi, walikuwa wachache sana, wameua watu wetu hawa hawa.
Yani wa ndani kwetu hawa wa Zanzibar na wa hapa kwetu walikuwa wote mchanganyiko, sijui na usalama, sijui na vitu gani. Yani hata usisingizie kwamba eti walitoka.
Na nasikia nani Zanzibar, yani Waganda wale wengi walienda Tunduma.
Wewe kwanza ngoja kitu kimoja.
Waganda walienda Tunduma. Tanzania hapo Dar es Salaam wengi ni Watanzania wameua.
Mpaka mtu anatoka sijui anatoka Uganda anaingia Tanzania, jeshi mko wapi? Kazi ya jeshi ni nini? Kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo sisi tuna uwezo wa kuingiliwa, tuna uwezo wa kuingiliwa na nchi yoyote tukafanyiwa vitu vibaya.
Kulinda mipaka na kulinda wananchi.
Eh? Kwa hiyo nyie eti mmekataa. Haya sawa, haya tuseme sawa.
Tuseme sawa, nyie ni wazalendo, mmekataa sawa, mmesema sisi hatuwezi kuingia barabarani.
Nilikuwa Sister One Love.